Akizungumza wakati akifungua mkutano huo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, amesema kuwa mkutano huo una sura na malengo ya kichungaji.
Mkutano huu unawalenga mapadri wote wanaopatikana katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na hiyo ina maana unawahusu mapadri wa jimbo na mapadri wa mashirika wanaoishi au kufanya kazi Dar es Salaam. Ni muhimu sana tuthamini fursa kama hizi na kuzitumia vizuri kwa ustawi wa taifa la Mungu.
Akizungumza na Tumaini Habari, paroko wa parokia ya Chuo Kikuu Padri Joseph Mosha akapata nafasi ya kuzungumzia kile kilichojiri ndani ya kikao hicho.
Mikutano hii mara nyingi huwa tunajadiliana mambo mbalimbali ya kichungaji, tunakuwa tunapata fursa ya kupata semina mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali, na basi na wakati mwingine kushauriana mambo mengine na kupata maamuzi na maongozi au matangazo fulani na maelekezo kutoka kwa askofu wetu mkuu na uongozi wa jimbo.
Suala la mawasiliano sahihi katika sehemu zote za jamii ni muhimu, lakini wakaona vile vile katika kanisa ni kitu kimoja ambacho lazima tukifanyie kazi. Kwa nilialikwa mimi hapa kuja kutoa mhadhara kidogo juu ya mawasiliano ni nini, umuhimu gani wa mawasiliano, mawasiliano yaboreshwa vipi na tufanye nini ili katika mawasiliano hayo tuweze kuongeza uhusiano kati ya mtu na mtu, padri na padri, lakini padri na waumini wake.
Naye Inspekta Kato Makora kutoka dawati la jinsia na watoto kanda maalum ya Dar es Salaam ameelezea ushiriki wake katika mkutano huo.
Kubwa zaidi tunaongelea suala zima la mtoto, lakini na ulinzi wa mtoto na haki zake. Tunachoshukuru ni kwamba viongozi wa dini wamelibeba kama ajenda kubwa kabisa, na hii ndo ajenda ya jeshi la polisi. Tunaamini viongozi wa dini wako kila sehemu, lakini maafisa wa polisi wako sehemu chache. Kwa hiyo tuna imani kupitia viongozi hawa wa dini, nami nitoe wito kwa wananchi sasa mmoja mmoja, kama viongozi wa dini wamelielewa hili, wao ni akina nani kutotekeleza maadili na mafundisho ya viongozi wao.
Ni utaratibu kwa mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kukutana mara tatu kwa mwaka kujadili masuala mbalimbali ya kichungaji ndani ya jimbo hilo. Stanislaus Celestides, Tumaini Habari.